Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo. Baba, ninalihimidi na kulitukuza jina lako kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Baba unafanya juu ya maisha yetu. Ninakushukuru Mungu ambaye umetuatamia kipekee usiku mzima wa leo, na kwa wingi wa rehema zako umetujalia neema tena ya kuwa salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya rehema zako hizi ambazo zimeendelea kukaa juu yetu kwa namna ya kipekee kabisa. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Hata asubuhi ya leo tunaziona rehema zako kwa upya kabisa, na hivyo tunapenda kushukuru wewe Mungu wetu uliyetujalia neema ya kuwa hivi tulivyo katika mapenzi yako. Pokea sifa, heshima na utukufu Mfalme, kwa ajili ya neema hii. Hata sasa wewe ni Ebeneza. Kwa hakika hata sasa Bwana umetusaidia, na sisi tunalitukuza jina lako kwa jinsi ambavyo umeendelea kutufadhili. Utukuzwe Mungu wetu. Majira haya na siku nzuri ya Jumanne leo, tunaomba Mungu wetu utuoshe kwa damu yako. Unapoenda kutupa neema ya kusema nawe Bwana kwa neno lako hili la kinabii, ninaomba Roho Mtakatifu ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Neno lako Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili. Sisi tunakushukuru Bwana, maana una ujumbe wa kusema nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utukuzwe Mungu kwa sababu unataka kusema nasi sasa katika jina la Yesu. Amen. Pendo mwana Mungu, nimekuwa nikizungumza nawe kwa habari ya huduma ya uinjilisti katika majira na nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Mimi ninamtukuza Mungu kwa sababu nimemwona Mungu akitusemesha mambo mengi ya kutusaidia ili tuweze kusimama imara katika kulitumikia kusudi lake katika mwaka huu 2024. Tumeweka dhamira tukatamani kwamba kila mmoja wetu akiweza kufanikiwa kumleta mtu mmoja kwa Yesu mwaka huu, yatakuwa ni matunda mazuri sana ya kumtukuza Mungu kwa namna ya kipekee. Jana nikasema funguo mbili kwa ajili ya kumvunia Yesu matunda. Maana alisema nasi kwamba mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Naye kama haitoshi, akatoa maelekezo akasema, tumuombe Bwana wa mavuno ainue watenda kazi kwenye mavuno yake. Tukaangalia vizuri jambo hili kwa namna ya kipekee kabisa katika sura ya 14 ya kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Bwana Yesu anajaribu kusimulia tukio akilifananisha na namna ambavyo sisi tunapaswa kutenda kazi kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Kwenye ile Luka sura ya 14 ukisoma kuanzia ule mstari wa 12 anasema hivi: akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu, waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki.
Basi aliposikia hayo, mmojawapo wale walioketi chakulani pamoja naye alimwambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu. Yesu akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njoni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, kawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna jambo la ajabu sana hapa Yesu anatufunulia kwa habari ya huduma ya uinjilisti. Anasema wengi ambao mara ya kwanza walikuwa wamealikwa kwenye karamu hii hawakujali kuja kwenye karamu. Na nini Yesu anajaribu kutuambia hapa? Bwana Yesu anatuonyesha ugentleman na woman wetu tulio nao, wema wetu, mialiko yetu ya wema tunaoitumia kuwafikia watu haitoshi kuwasababisha waje katika kuiamini Injili. Bwana Yesu anatuonyesha dhahiri kupitia mithali hii, tunahitaji kubadilisha mbinu za kuwaleta watu kwa Yesu. Tunahitaji kuhakikisha kwamba kila mbinu ambayo Yesu anatupa tunapaswa kuitumia kwa juhudi zote, tunapaswa kuitumia kwa gharama zote, tunapaswa kuzitumia kwa njia zote, kuhakikishe tunawavuna watu kuwaleta kwa Kristo. Inawezekana wakati mwingine tumetumia namna ambavyo hazijaweza kuwashawishi watu kuwaleta kwa Kristo, na tukiendelea kutumia njia hizo, maana yake makanisa yetu yataendelea kukaa tupu, yataendelea kukaa tupu miaka na miaka mpaka tutakapoitumia hii kanuni ambayo Yesu anaizungumza kwenye mstari wa 23. Lazima tutoke tukawashurutisha watu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Takueleza hapo baadaye, lakini ninataka nikupe ushuhuda huu ambao mara kadhaa tumeufanya katika baadhi ya makongamano, katika baadhi ya semina, katika baadhi ya makutano ambayo tumekuwa tukiyafanya katika huduma ambayo nimekuwa nikiisimamia. Mara kadhaa tunapokuwa na makongamano haya, nimetumia mbinu hii kuwafanya watu wasambae mitaani kwenda kufanya huduma za uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, kwenda kwenye mitaa, kwenda kwenye njia panda, kwenda kila mahali kufanya huduma za uinjilisti. Mpendwa mwana Mungu, kuna mazingira utakuja kujua kwamba tunapaswa kuvuka hili tabasamu letu la kawaida la kuwaleta watu kwa Yesu. Kuna mazingira tunahitaji kutumia njia ya ziada kuhakikisha kwamba tunakamata watu kuwaleta kwa Kristo. Lazima tufike mahali tuwashurutishe watu waweze kuja kwa Kristo.
Sisi viongozi kwenye kanisa, kwenye huduma, inawezekana kabisa hatujasimama vizuri kuyaongoza makundi yetu kuweza kufanya kazi hii ya uinjilisti. Ndivyo ninavyoshawishika kuamini. Sisi kama viongozi hatujasimama mstari wa mbele kuyaongoza makundi yaweze kumtafuta Yesu, kuyaongoza makundi yaingie mitaani, yaingie nyumba kwa nyumba, yaingie mtaa kwa mtaa. Inawezekana hatujafanya kwa utoshelevu, lakini usikie wito huu Bwana anasema nasi, mpendwa mwana wa Mungu. Kuna majira tunahitaji kabisa kumlingana Bwana aweze kutusaidia kuifanya kazi yake, aweze kutusaidia tuingie mitaani, tuwashurutishe watu waweze kuiamini Injili. Mpendwa mwana wa Mungu, tabasamu letu la Kikristo ni dogo mno kuleta matokeo juu ya ulimwengu huu tunaoishi leo. Kuna kitu cha ziada tunapaswa kukifanya. Kuna kitu cha ziada tunapaswa kukifanya kwenye majira yetu ya nyakati hizi. Kuna wakati wananchi wameweza kuamini wanasiasa, wakafikiri wanaweza kupata matunda mazuri, lakini mara kadhaa wanasiasa wamewasaliti wananchi. Mara kadhaa tumeona kwenye maeneo mengi tu watu walivyoamini walijikuta sicho walichoweza kuona matokeo ya kile ambacho walijaribu kukiamini. Pendwa mwana wa Mungu, tunalo suluhisho kupitia Kristo. Kuna nyakati sasa tunapaswa kuinuka, tutumie ufunguo huu wa pili wa kuwashurutisha watu kuja kwa Kristo, kuleta mavuno. Tunapaswa kuwashurutisha watu waingie kaskazini, waingie kusini, waingie magharibi, waingie mashariki, watumie kila mbinu inayowezekana, kama ni mialiko, kama ni kutoa tamko la kinabii kama la Yona kwenye mitaa, kama ni kwa habari ya kuhubiri Injili, tutumie kila mbinu ambayo Mungu anatupa. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya majira na nyakati hizi ambazo, mpendwa mwana wa Mungu, tumepewa neema. Tumepewa neema ya kuhubiri Injili. Inawezekana wakati mwingine usiweze kuona matokeo kwa sababu huoni kwa namna ambayo unaifikiria. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutie moyo, kila fursa unayoipata kwa habari ya kuhubiri Injili, ninaomba uitumie vizuri katika jina la Yesu. Ninaweza nikazungumza kwa habari ya namna ambavyo leo Mungu ametupa neema ya maendeleo ya kiteknolojia kwenye jamii zetu. Mathalani, leo tunatumia mitandao ya kijamii kwa wingi kwenye nyakati zetu. Si mara nyingi watu wetu kwenye makanisa yetu wanaitumia mitandao ya kijamii kwa habari ya kuhubiri Injili. Mimi huwa ninapenda kufuatilia sana hata kwenye kanisa langu mwenyewe. Unaweza ukaona si watu wengi wanajibidisha kutumia mitandao ya kijamii kuhubiri Injili. Wengi wapo wanaitumia mitandao ya kijamii kufanya mambo yao binafsi. Wengi wapo kuposti vitu vyao binafsi, kuposti wanavyokula vizuri, wanavyolala vizuri, wanavyoishi vizuri, wanavyonunua magari mazuri, lakini huoni kujibidisha kwao kwa ajili ya kuposti maneno ya Mungu. Huoni kwa ajili ya kuposti kwa habari ya habari njema za ufalme wa Mungu. Mtu mmoja akaona kuna ujumbe ambao ninapenda kuutoa kila siku, akaniuliza, ndugu, umefunga novena gani na Mungu? Kwa nini tunaona sala hii kila siku? Mimi nikashangaa kweli kweli. Mimi ninataraji kuona Wakristo, watoto wa Mungu waliokoka, waliozaliwa mara ya pili, ninatamani kuwaona wakijibidisha kuhubiri habari njema kwenye mitandao yao ya kijamii, sio kutuonyesha jinsi wanavyosafiri na ndege kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa nini mkiwa mnasafiri kwa baskeli hamposti kwenye mitandao yenu? Hebu tunatamani kuona tuitumie mitandao yetu ya kijamii kuhubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunahitaji kutumia kila mbinu ambayo Yesu anatupa, kama ni kwa habari ya mitandao ya kijamii, kama ni kwa habari ya redio, kama kwa habari ya televisheni, kama ni kwa habari ya magazeti na majarida.
Kila fursa ambayo Yesu anatupa sisi tunapaswa kuitumia kwa ajili ya kutangaza ufalme wa mbinguni. Tunapaswa kuitumia hiyo nafasi vizuri. Kila nafasi Yesu anayoileta mbele yetu sio nafasi ya kuchezea, ni nafasi ambayo tunapaswa kuitumia. Mungu kama amewapa neema ya kuwa na uchumi mzuri kwenye kanisa, mpendwa mwana wa Mungu, itumie nafasi hiyo kuhubiri Injili, itumie nafasi hiyo kumhubiri Yesu, itumie nafasi hiyo ipasavyo. Nenda ukahubiri Injili, waambie watu kwa habari njema ya ufalme wa mbinguni. Tusibweteke wapendwa, kwenye nyakati hizi, tutumie kila fursa ambayo Yesu anaileta mbele yetu, tuhakikishe tunahubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kila fursa anaileta, kila fursa inayokuja mbele yetu tuitumie ipasavyo, maana majira yameenda mno na muda hautoshi ndugu. Kila nafasi ambayo Yesu anaileta sisi tuichukue, tuitumie vizuri kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa kufanya hivi, tutakuwa tunawashurutisha watu wengi sana kuja kwenye ufalme wa Mungu. Ngoja nikupe ushuhuda huu mpendwa mwana wa Mungu. Ikiwa imetokea jirani yako nyumba yake inaungua na moto, sidhani kama unaweza ukawa na utulivu unaona jirani yako anaangamia kwa moto. Sidhani kama unaweza ukaenda na kutumia tabasamu la kawaida wakati yeye amelala. Ninachoamini, utahakikisha kwa nguvu yoyote, unahakikisha jirani yako huyo anaweza kuokolewa kutoka kwenye hatari hiyo ya moto. Nilisema hapa wiki kadhaa zilizopita, huwa kuna furaha kubwa sana tunapokuwa tumemsababisha mtu mmoja atoke kuzimu aingie kwenye ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha Luka sura 15 mstari wa 10, neno la Mungu linasema vivyo hivyo huwa kuna furaha kubwa mbinguni mwenye dhambi mmoja anapokubali kukaa kwenye toba. Ndugu yangu na mpendwa wangu, huwa kuna furaha kubwa mbinguni. Huwa kuna furaha kubwa mbinguni. Mbingu huwa zinapokea kwa furaha kila mtu mmoja anapotubu. Tunapomsababisha mtu mmoja kutoka kwenye giza kuingia kwenye nuru, kwa kweli tunakuwa tumesababisha furaha kubwa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu tumemwokoa mtu kutoka kwenye hatari. Hatuwezi tukamwona jirani yetu nyumba yake inaungua, sisi tukakaa tunapiga kaseti. Lazima tutatoka, tutaenda kupiga kelele, tuhakikishe kama ni fire wanakuja, kama ni sisi kubeba michanga, kama ni kubeba fire extinguisher zetu, kama ni kubeba hiki na kile, tutakichukua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda kuzima ule moto, ili jirani yetu aweze kuwa salama, ili jirani yetu asiungue, ili jirani yetu asipotee, ili jirani yetu asiangamie. Watu wenye akili timamu watachukua nafasi hiyo kuifanya kwa juhudi kubwa. Ndio maana nimekuwa nikiomba Mungu atupe deni ndani ya mioyo. Mungu atupe deni ndani ya mioyo yetu. Tuone kwamba tuna deni, tunapaswa kulibeba deni hili. Tuhakikishe kwamba wote ambao wamepotea, wote ambao wako kwenye giza, wote ambao wako kwenye kifo, tuhakikishe tunawashurutisha kuwaleta katika nuru ya Kristo. Tusikubali kuacha hawa ndugu zetu wanakufa. Tusikubali kuona majirani zetu wanakufa. Tusikubali kuona majirani zetu wanakufa kwenye dhambi, mpendwa. Tusikubali kuona ndugu zetu wanakufa kwenye dhambi. Tusikubali kuona marafiki zetu wanakufa kwenye dhambi. Tusikubali kuona watu mitaani kwetu wanakufa kwenye dhambi. Tunapaswa kuchukua hatua. Tunaona watu kwenye mtaa wetu, kwenye kijiji chetu wanakufa kwa dhambi, halafu sisi tunakaa kimya. Tuweze tukathubutu kufanya kitu kimoja. Lazima tuchukue hatua. Lazima tuchukue hatua, mpendwa mwana wa Mungu, tuweze kuwaleta hawa watu kwa Kristo, tuweze kuwashawishi kwa gharama yoyote. Kwa gharama yoyote, watu wanapaswa kusikia habari njema za ufalme wa Mungu. Kila fursa ambayo Yesu anaileta mbele yetu tuitumie, tuhakikishe watu wanamjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote.
Lazima tuwashurutishe watu wamjue Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lazima tuwashurutishe tuweze kuwaleta watu kwa Kristo. Kwa hiyo kanisa la Mungu, wote tuliozaliwa mara ya pili, haya sio majira ya kuchezea, haya sio majira ya kulalalala. Vijana tusilale, vijana wa kike na wa kiume, msilale vijana. Ninyi ni watu wa muhimu kwa habari ya kuipeleka Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana neno la Mungu linasema kwamba vijana mna nguvu, vijana mmemshinda shetani, vijana mna neema ya kipekee. Tumikeni katika majira haya, tumikeni. Bwana amenituma niwaambie, tumikeni. Bwana amenituma niwaambie, chukueni fursa hii muitumie vizuri kwa habari ya kuhubiri Injili. Twendeni vijana, twendeni mijini, twendeni vijijini, twendeni tukaihubiri Injili, twendeni tuwafikie wale ambao hawajafikiwa. Hii ndio imekuwa kauli mbiu yangu, tuwafikie wale ambao hawajafikiwa. Ndio maana mwaka huu tumepanga kwa gharama yoyote kuhakikisha tunawafikia wasiofikiwa kwa gharama yoyote, waweze kuambiwa habari njema za ufalme wa mbinguni. Na hapa ndipo tutakapoweza kuona matunda. Lazima tuwashurutishe watu, na ndio maana ninaipenda mbinu tunapoenda kuhubiri Injili, tusimpe mtu nafasi ya kufanya argument, lakini tumpe mtu nafasi ya kumshurutisha aidha amkane Yesu au amkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lazima tuwashurutishe watu kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo mpendwa mwana Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, kama wewe umezaliwa mara ya pili, haya ni majira yako mazuri ya kusimama kwenye nafasi yako, kuhakikisha kila fursa inayokuja mbele yako usiblock hiyo fursa. Tuna namna nyingi tuna block fursa. Mungu anatuletea mavuno. Inawezekana wakati mwingine tukayatathmini kibinadamu. Nikuombe mpendwa wangu katika jina la Yesu, usiyatathmini mavuno ya Mungu kibinadamu. Chukua hatua, hebu kubali kuyahubiria, utaona jinsi ambavyo yatapokea neema ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na inawezekana siku nzuri ya Jumanne leo kuna mtu ananisikiliza, anatamani kabisa kutengeneza mahusiano yake na Yesu. Anasema ametamani kuokoka, ametamani kuokoka. Jana nilikutana na kijana mmoja alinibeba kwenye pikipiki nikiwa natoka usiku kanisani naenda nyumbani, na bahati nzuri nikawa nimepigiwa simu na mtu mmoja ambaye tumepotezana naye takriban miaka 12 hivi. Kwa hiyo akawa ananishirikisha kwa habari ya hitaji lake niweze kuomba naye. Yule ndugu aliponishusha kaanza kunieleza mambo fulani, kaanza kunieleza kwa habari ya mambo ya familia yake, yeye na mke wake, changamoto ambayo wanaipitia kwenye ndoa. Anasema mimi ndani yangu ninasikia wito wa kumtumikia Mungu, lakini changamoto za kwenye ndoa zimenisababisha nimeshindwa kabisa kuchukua hatua. Ninaona ndani yangu, nimeota mara kadhaa, nimeoteshwa, ninaombea watu wengi wanafunguliwa. Nimeota mara kadhaa, ninahubiri, ninaona watu wanapokea, lakini mimi mwenyewe sijaweza kuchukua hatua ya kumtumikia Mungu. Pendo mwana Mungu unayenisikiliza, kuna namna Mungu anataka kukutumia kwenye majira na nyakati hizi za siku za mwisho. Na mimi nikusihi katika jina la Yesu, chukua hatua kabisa ya dhati kabisa. Chukua hatua leo, ukubali kumrudia Yesu, ukubali kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aweze kukutumia kwenye majira haya. Hizo ndoto ambazo wewe mwenyewe pia umekuwa ukionyesha kwa ajili ya huduma, usipokubali kuchukua hatua, huwezi ukatoboa, huwezi ukafanikiwa, huwezi ukapiga hatua. Lazima ukubali kuchukua hatua ili Mungu aweze kukutumia katika majira na nyakati hizi ambazo tunaziishi. Kwa hiyo ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba mkono wa Mungu uweze kuwa juu yako katika jina la Yesu, uweze kumtumikia Yesu ipasavyo kwenye majira haya na kwenye nyakati hizi. Kwa hiyo ninakuombea wewe ambao unatamani kutengeneza mahusiano yako na Yesu, unataka kuokoka, unatamani kumrudia Yesu, ulikuwa umeokoka ukaanguka ukarudi nyuma, lakini leo unataka kumrudia Yesu aweze kukutumia kwenye majira haya. Sema sala hii pamoja na sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini Jumanne ya leo ninaomba Bwana unirehemu, ninaomba Mfalme unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Kuanzia leo ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu, unitumie niweze kukutumikia Bwana siku zote za maisha yangu zilizobaki mbele yangu, katika jina la Yesu. Amen. Acha niombe kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu. Kwanza, hongera sana kwa kuokoka. Umefanya uamuzi mzuri na wa busara kabisa. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amefanya maamuzi siku nzuri ya Jumanne leo kukupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huwa kuna furaha kubwa mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja tu anapotubu. Na mimi ninamwombea mtoto wako huyu neema ya kusonga mbele kwenye wokovu, neema ya kukujua wewe Yesu, neema ya kuambatana nawe Bwana, neema ya kupiga hatua Mfalme. Ninamwombea katika jina la Yesu ya kwamba neema yako iwe juu yake, umtie nguvu, umpe neema, umpe kibali, umpe neema Mungu ya kupiga hatua tena katika majira na nyakati hizi. Ninamwombea neema ya ujazo wa Roho Mtakatifu, ninamwombea neema ya nguvu zako Bwana, ninamwombea neema ya karama zako za rohoni. Umpe karama aweze kukutumikia ipasavyo katika mwaka huu, nguvu zako zikawe juu yake, wewe ukamtumie katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya mtoto wako huyu pia ambaye ni mgonjwa, ni dhaifu, ana fadhaa. Baba, ninamwombea neema ya uponyaji wako. Mungu wangu, ninaomba ukamponye katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Mungu ikamweke huru katika jina la Yesu. Na mimi ninaomba Baba, ninambariki mtoto wako huyu kwa ajili ya siku nzuri ya Jumanne leo. Kila anapoenda kuingia na kutoka, ninatamka baraka katika jina la Yesu. Nguvu zako Bwana zikawe juu yake. Na mimi ninakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa kunitumia kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Baba ninaomba, amen. Mpendwa wangu, mimi nikutakie baraka za Mungu Jumanne leo unapoenda tena kutafuta uso wake. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagihiru. 0758443873. Mungu